Yes, so karibu tena. Hii ni RodLine Hosting na kwa sasa hivi RodLine Hosting tumetoa huduma ya email ambayo ni ya business email. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani utajisajili na huduma ya business email kupitia RodLine Hosting ambayo gharama yake ni nafuu zaidi kama unaona shilingi 9,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaamua ulipie kwa mwezi au kwa mwaka. Kwa ukija kwenye rodlinehost.com, okay, unaweza uka search Google RodLine Hosting, itakuja, utashuka hapa chini utaona hii hapa personal business email, lakini pia kuna professional. Hii professional ni nzuri kwa ajili ya makampuni na organizations. Lakini ukiklik hata hapa kwenye emails hapa hivi. Okay. Yes, ukiklik hapa kwenye emails pia utaweza kuona hizo plani zetu za email, unaweza ukaona hizi hapa. Lakini ukirudi hapa kwenye homepage pia unaweza ukaziona hapa hivi. Umeona hizi hapa. Sasa unachokifanya utakuja kwenye website yetu, utabonyeza hapa kwenye professional email au utabonyeza kwenye emails, utabonyeza buy now, okay? Ukibonyeza buy now, ita load, itakuletea sehemu yako ya kuchagua domain. Kama unayo domain tayari, it's okay, utaendelea. Kwa mfano kama mimi sina domain, naweza nika search hapa, okay? So naweza nika search hapa kwa mfano tuandike hii domain ya jina langu, yeah. So naweza nika search, unaona hii imeshakuwa registered. Labda nikisearch ya .com itaniambia ipo. Yes, unaona hii ipo. Kwa hiyo naweza nikainunua hii. Kwa hiyo naweza nikaiwekea order. Umeona? Naweza nikaiwekea order. Then sasa ukichagua mfumo wa email utakuja itakuleta hapa hivi. Kwa hiyo utaona email ambayo utaipata itakuwa na nini. Kwa wateja wetu tutawapa free domain, kuna free domain, lakini pia kuna custom email address ambayo itakuwa inaendana na brand yako, lakini pia kutakuwa kuna free domain, kuna 8 GB of storage, unaweza uka advance uka adjust kulingana unavyotaka. Kwa mfano unaona unaweza ukachukua hadi GB 25, lakini nadhani kwa GB 8 ya kuanzia inakuwa sio mbaya. Umeona unaweza uka connect na Outlook na Gmail app na Apple mail kwenye simu yako, it's okay, okay? Yep. So hizi ni taarifa ambazo zipo hapa na kwa mwezi utakuwa unalipia shilingi 9,000 au kwa mwaka unaweza kuchagua kwa mwaka ambao itakuwa ni shilingi 69,000. Kwa hiyo utachagua ulipie kwa mwezi au kwa mwaka kulingana na bajeti yako. Zamani watu wengi walikuwa wanapata changamoto ya malipo ya mwezi na mwaka. Kwa hiyo wakawa wanashauri kwamba kwa nini tusiwe tuna uwezo wa kulipa kwa mwezi. Kwa hiyo hiyo pia tumeizingatia, ndio maana tumeweka plani ya mwezi na mwaka. Kwa hiyo wewe utachagua kulingana na bajeti yako ikoje. Kama unaweza kulipia kwa mwezi pia sawa. Yep. So utachagua hapa domain hii hapa email. Sasa hapo utachagua unahitaji email ngapi. Okay, utaichagua unahitaji email ngapi. Kama unahitaji email moja unaweza ukachagua moja tu hapa. Kama utakuwa unahitaji zaidi ya moja, mbili na kuendelea, utachagua pia hapa. Kwa hiyo utachagua unahitaji ngapi kulingana na aina za email unazohitaji. Watu wengi zamani walikuwa wanapata changamoto ya kununua email moja, anataka business email moja tu, labda iwe info@rodline.co.tz basi tu. Kwa hiyo hiyo pia tumeizingatia. Kwa mfano niseme mimi nataka moja ya shilingi 9,000. Kwa hiyo nitakuja hapa nitatengeneza password ambayo nitakuwa naitumia ku login, okay? Password kwa mimi naweza nikaja hapa nikaandika, okay, nikaandika password. Yes, password ambayo nitakuwa naitumia, then nitabonyeza continue. Kumbuka nimeshachagua domain. Kwa hiyo system ita load, itanileta hapa sehemu ya ku manage domain. Unaweza ukaweka okay kwamba DNS management sawa, ID protection. Domain name system management ni kwamba ikitokea unataka kutumia domain yako kwenye server nyingine, pia unaweza ukatumia hapo, ukachagua hapa. Then utabonyeza continue, okay? Then itakuleta hapa sehemu ya kuweka order, okay? So utaangalia kwa mfano, mimi nitakuja nitaweka order, okay. Hapa domain bado haijawa free. So guys, ukija kuangalia hii, ukija utakuta domain ni free. Kwa sasa hivi domain sio free, ndio maana umeona imekuwa 49,000, ni kwa sababu domain ni 40,000, okay? Yes. Kwa hiyo tutaweka free kwa wateja wa kwanza, alafu ukishalipa labda 49,000 kwa mwezi, alafu unakuwa unalipa 99,000 kwa mwezi, au unalipia toto ya 69,000. Lakini ukija kuangalia, ukiangalia hii video, ukija kuweka order utakuta hii domain itakuwa ni free, hapa itakuwa ni free. Kwa hiyo itakuwa inabidi wewe unalipia shilingi 9,000 tu. Kwa hiyo utakuja utalipia, utachagua hapo, utabonyeza continue to checkout, okay? Continue to checkout, hapo utajaza taarifa zako, okay? Taarifa zako utajaza taarifa za account yako. Kwa hiyo uta create account. Kwa mfano mimi nikisema ni create account, okay? So naweza nika create account hapa, tukaweka email, tuseme tuweke email yoyote. Yes, so address Nitaweka address yangu, nitaweka state nipo Dar es Salaam. Yep, so nitachagua password hapa pia. Okay, so nitachagua password pia, nitakuja nita confirm password yangu hapa. Yes, so utaweka oda, utaona hivi. Hapa kuna njia mbili za kulipia. Kwa hiyo unaweza kulipia kwa lipa namba au unaweza kulipia kwa automatic. Kwa hiyo kama utachagua lipa namba sawa, kama utachagua automatic pia ni sawa. Then ukishamaliza hapa ukachagua lipa namba, utabonyeza complete order. Then ukicomplete order, order yako itakuwa imepokelewa. Yes, so itapokelewa. Yep, so unaona itakuletea order yako itakuwa hivi na itakuletea sehemu ya kulipia. Utaona walipa namba hii, lakini pia itakutengenezea invoice ambayo ni hii hapa. So utaona kwamba unalipaje na unalipia nini. Unaona? Yep. Yep, so ndo inakuwa hivi. Kwa yule ambaye anahitaji GB 25, utakuwa umechagua GB 25. Kwa sasa hivi wewe umechagua GB 8. Kwa ndio maana unaona tunahitaji email moja kwa GB 8. Then baada ya hapo utaona hii nani yako. So ukitaka kulipia pia unaweza kuja kuchagua hapa lipa namba hii hapa ukalipia kwa hii, au ukaendelea na nani na pay with master, with M-Pesa. Unaweza ukalipia na M-Pesa direct kupitia hapa. Then utarudi kwenye back to client area hapa hivi, ambapo utasubiri hii order yako ipitishwe. Okay? Order yako itapitishwa. Kwa hiyo RodLine, order yako itapitishwa ukishafanya malipo, order yako itapita. So stage 2 nitakuonyesha sasa ukishalipia what is happening. Kwa hiyo ukishamaliza kulipia, hii hapa ndo dashboard ambayo utaiona baada ya kufanya malipo. Okay. Sasa ukishakamilisha malipo, RodLine watapitisha malipo yako. Kwa hiyo ukirefresh invoice yako hapa itakuwa imelipiwa. Kwa hiyo utaona status paid. Status ikishakuwa paid ina maana tayari utakuwa umeshapata account yako. Umeona? Ya account yako itakuwa hivi. Kwa hiyo kubonyeza continue to client area utafika hata sehemu hapa ya services, ambapo sasa wewe utakuwa umelipia service ya email, umeona, basic business email. Kwa hiyo service yako hii hapa na domain yako itakuwepo hapa. Unachokifanya ni kuclick hapa. Yes, umeona utapata access ya system yako ya email, umeona. Lakini hapa chini utaona option ya kuverify domain yako. Umeona, utaverify domain yako. Kwa hiyo kama umenunua hiyo domain kupitia RodLine Hosting, tutaona oda yako na tutaverify hii domain yako. Utatuma hizi data, then tutakusaidia kuverify domain yako. Ukisha verify domain yako sasa ndo utakuwa utapata access. Kwa mfano sasa hivi ukiverify haitakubali, umeona? Haitakubali, umeona? Haiwezi kukubali, haiwezi kukubali. Kwa hiyo kwa mfano tukichukua hii ambayo imeshakuwa verified, umeona kama hii ukishakuwa verified sasa ukiklik kwa mfano hii itakuletea hivi, inakuwa verified, utapata sehemu ya ku create emails. Umeona emails hapa ambapo kutakuwa kuna email account. Then ukiklik email account itakuletea no email available, so unaweza uka create email hapa, email ambazo ni za business. Okay, so message resource not found, sawa. Yep. So unaweza ukaklik hapo, ukaklik hapo ukatengeneza email zako. Yes. Na hapa kuna sehemu ya control panel ambayo itakuwa ndo panel ya kwako kama mteja. Umeona? Yes, kwa sababu hii ni ya testing, that's why we see this error. Yeah. Ni testing imekuwa disabled. Kwa disabled. Kwa hiyo ukishapitia hizi stage zote ukafikia hapa, order yako itaonekana, na baada ya hapo utakuwa na system yetu ya email, okay? System yetu ya email. So naweza nikakuonyesha system yetu ya email itakavyokuwa, ambavyo inakuwa ni very very user friendly na very very simple to use, okay? Yep. So ukishalipia ina maana utapata system ya email, okay? Ambazo email zetu, of course system yetu ya email inaonekana namna kama hii. Umeona? Yes, itakuwa inaonekana namna kama hii. Ambapo umeona hapa email imefeli kwa sababu hii ni email ya administrator. Umeona hii verify, ukishindwa kuverify ownership kama tulivyoona hapa kuverify hii ownership, sisi kama admin tutaona email yetu, tutaona email, tunaweza tukakupigia au tukakusaidia namna ya kuconfigure, okay? Ya configure. Lakini tukilog out ina maana system yako ya email itakuwa inaonekana hivi baada ya kupata system ya email, ambapo sasa hapa wewe ndio uta login, okay? Niweke password ya PC.
Yes, so uta login kwenye system yako ya email ambapo utakutana na options tofauti tofauti. Kwa ukiclick setting utakutana na option ya kuweka logo yako kama unavyoona hapa. Then utakutana na sehemu ya security kama unahitaji kuchange password. Utakutana na sehemu ya push notification, mtu akikutumia huko umelogin kwenye browser uweze kuiweka hapa. Lakini pia utaona integration, unaweza uka connect na Zoom, umeona iko connected. Lakini kuna parameter hizi ndio zitakusaidia ku connect kwenye Outlook. Kwa kama unahitaji kuconnect kwenye Outlook utatumia hii configuration ya IMAP. View hapo unakubadilisha tu muonekano wa how to view emails, lakini pia kuna sehemu ya signature, unaweza kutengeneza signature yako. Ukiwa unatuma email iwe inaenda na signature, yani signature ni ile huko kwenye footer, kama umeshaona zile business email nyingine kwenye footer itakuwa inakuja na hiyo hapo. Lakini pia kuna mail label, unaweza ukatengeneza label za email zako pia. Autoresponder, unaweza ukaseti autoresponder, mtu akikutumia email ukamwambia labda email received, thanks, labda we shall get back to you, okay, labda seme we shall get back to you as soon as possible. Yep. So mtu akituma email tu inamwambia tumepokea email yako, tutakujibu hivi punde. Kwa hiyo nikisave hii itakuwa ina, yani ni kama ile delivery email. Kwa hiyo tumezingatia hilo swala pia. Tuna anti-spam ambayo inasaidia email zako zisiingie kwenye spam folder. Kuna email notification, utaseti hapa kupokea email notification. Kwa hiyo hii ni system ambayo unaweza ukatumia hapa, lakini pia ukatumia kwenye nani yako ambayo itakuwa inaendana na jina au brand ya biashara yako. Umeona? Yeah. So ukiwa unahitaji kufanya changes au kufanya kitu chochote, utakuwa una login kwenye admin portal yako kupitia RodLine Hosting. Mfano tukisearch RodLine Hosting, yes, umeona? Tukia RodLine Hosting utakuwa unakuja hapa kwenye client area, then una login kwa zile data ambazo uliweka, then unakuta system yako ya email hii hapa. Kwa hiyo ukiclick ndio itakupa pia option za kubadilisha baadhi ya vitu. Lakini ukibonyeza kama same option ya control panel, utaingia kwenye control panel ambapo unaweza create an email zaidi. Ukitaka kusoma email zako utatumia hapa, lakini pia ukiangalia video soon itakuja video ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya configuration kwenye Outlook kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kusoma email direct kupitia Outlook. So tembelea rodlinehosting.com leo hii uweze kupata business email ambayo ni rahisi lakini rahisi kutumia, lakini ambayo ni premium na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo utachagua plani ambayo unaitaka wewe kwa shilingi 9,000 au kwa mwezi au kwa mwaka mzima. Lakini pia unaweza kaja hapa ukanunua hosting pia kama unahitaji kuweka idea yako online. Tume upgrade server zetu ambapo tunatoa GB RAM 4, 4 GB RAM, unaweza kuhost website 30, website 50, lakini pia hizi zina support e-commerce, zina support other programming languages. Umeona, tunaweza tukasupport PHP, Node.js, Python, Perl, Ruby, umeona, tuna support hizi zote, WordPress. Okay, yeah. So tembelea RodLine Hosting uangalie na ufanye hivyo. Kama utakuwa na changamoto, RodLine Hosting hapa kuna namba ya WhatsApp hii hapa. So utaklik hii button ya WhatsApp, utakuja kuwasiliana na sisi direct kupitia WhatsApp. So niambie una swali gani kuhusiana na hii video. Umeona WhatsApp yetu inakuwa hapa. Niambie una swali gani, kama una swali acha kwenye comment. Unless otherwise, thank you for watching. Let's meet into another video.